Mambo vipi? Ebana, leo nataka niwape house tour. Mambo ya kidigitali haya, unajua tena. House tour, house tour, house tour. Kwa wale ambao mnaishi Bongo, ndugu zangu, umeona wenzetu nyumba zao na kuzitengeneza. Hii ni 2 bedroom, sometime inaweza ikawa 1 bedroom kama unavyoona. Sebule ndo hii hapa. Wenzetu wanatengeneza nyumba zao bwana kitaalamu kidogo. Kajiko ndo haka hapa. As you can see yourself. Unaona jiko lao lilivyokaa. Kwa hiyo yani jiko hili hapa, sebule hii hapa. Alafu huku kibarazani, kibaraza kidogo, kibalcony kinaitwa. Si unajua ambako unaweza ukaja ukachill. Alafu huku kuna swimming. Watu wanaogelea ogelea kimtindo nini sometime. Umeona? Kwa hiyo wenzetu nyumba zao hawajaziwekea kama za Bongo, bonge la paa. Nyumba fulani hivi kidogodogo tu cha kishikaji lakini kikali yani. Kichumba cha mzee baba kiko ovyo ovyo. Bonge la bedi bado hatujapanga panga, sio tunataka kupanga panga manguo kwenye kabati. Kwa hizi nyumba ambazo unaweza ukahamia ukakuta kila kitu ndani. Kwa hiyo unakuja wewe na nguo zako tu. Hiki sasa ndio kile chumba ambacho kinakuwa single sometimes, umeona? Kinakuwa single. Kwa hiyo hiki kimewekwa na milango miwili, mlango mmoja huu hapa upande wa huku na mlango mwingine huu hapa upande wa huku. Kwa hiyo kikifungwa hapa, huku anakuwa na chumba chake kimoja, kina TV, kina choo chake, kila kitu. Na kila choo kinakuwa kina sehemu ya kuoga, ya shower, umeona? Kila choo kinakuwa na sehemu yake ya kuoga. Wengine wanaweza kaniuliza, mbona chumbani kwako hujatuonyesha choo? Nyumba ni choo jamani. Sio mlango kama hivi miwili miwili. Chumba hiki huku choo chake hiki hapa. Umeona? Kila choo kinakuwa kina mambo mengi. Bathtub nini. Kwa hiyo sisi tukitengeneza nyumba zetu jamani, tujitahidi tuzitengeneze katika, yani nyumba inakuwa inakaa kisasa. So nyumba inakuwa iko ovyo ovyo, yani nyumba hata haieleweki ilivyojengwa jengwa. Chumba kimekaa ovyo. Unaona kama huku watu wanaishi. Bwana. Watu wanaishi. Swimming, watu wanaogelea. Kuna wazungu wanaishi, wanakaa funga funga, wanachana chana nywele. Njoeni jamani, njoeni jamani, kiwanjani. Kiwanjani maisha yapo. Ni swala la muda tu. Ukiona uelewi basi kwa jiko linakuwa lina kila kitu. Utakuta kuna ili kabati hapa la kuwekea mazagazaga, mavyakula manini. Unachokitaka unaweka huko. Alafu kuna hii inaitwa dish washer. Yaani hii ni kwa ajili ya kuosha vyombo. Unakutana na mashine hapa ya kufulia, unakutana na mashine ya kukaushia. Kwa hiyo unatoa nguo hapa zimefuliwa, hapa zinakaushwa. Unajua unavaa muda huo huo, sio mpaka sijui uende wapi, hamna. Kama hivyo unaona hapa pana jiko letu la kupikia. Na hizo ndo baadhi ya shelf ambazo unaweka vitu unavyovitaka. Hizi ndo zile nyumba ambazo tunaambia bwana raia, unakuja na begi lako la nguo tu. Huji na kitu kingine chochote. Chakula sijui nini utajinunulia mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kupambana. Kuja nyumba kama hii unalipa zako hela nzuri tu. Yaani kwa siku inakutoka hela ndugu yangu, usione hivi. Unakuta na internet ipo, TV ipo fresh, nyumba zote zina AC, floor zina heat, inapatapata joto. Kwa hiyo tujitahidini jamani kutengeneza nyumba zetu katika muonekano mzuri na mfumo mzuri. Sasa umeona ki cottage, ki apartment kama hiki hapa hiki. Safi kabisa. Safi. Umetulia una habari. Kwa ndugu zangu mko mnaomba kujua nyumba za huku zinaonekana vipi. Nyumba za huku ndo ziko kama hivi ndugu zangu, au sio bwana? Ni nyumba fulani hivi za Kinyamwezi ambazo unaweza kaishi na watoto wako na familia na mke wako nini, safi. Wazee wa bata mkaja mkatafuta nyumba zenu kama hizi ndogo ndogo mkala bata. Kwa hiyo maisha ndo haya haya, tuendelee kutafuta riziki. Yaani simple, yani sio bonge la jumba hiha mjumba huo. Haifai, haitakiwi. Tengeneza kijumba fulani simple cha kishikaji, maisha yanaendelea. Bwana.